Naitwa Irene. Ya, tuko na director wa kampuni yetu anaitwa Amina Mamuji. Yeye ni director wa kampuni. Actually tulianza 2019 with the idea tofauti tofauti za hii bidhaa, lakini katika kufikiria ni kitu gani hasa tunaweza tukatoa kwa jamii, hii Twigas ilikuja baadaye, ila tulianza na viazi, lakini baadaye tukaja na miogo, tukaona kwamba hii kidogo iko famous kwa watu wengi wanaifahamu. Tulikaa baadaye tukaja na wazo la Twigas Crisps ambayo iko tofauti kabisa. Tumeitengeneza kwetu hapa hapa, tukasema tutoe mchango pia kwa jamii. Kwa hiyo tumetumia vitu vya ndani kabisa hapa hapa. Ukiangalia bidhaa za wenzetu na za hii ya kwetu iko tofauti kabisa.
Regarding our company, we started in 2019. Tulianza na crisps ya viazi na mihogo, baadaye we saw that we were facing too many challenges, baadaye tumetengeneza hiyo recipe mpya yenu kabisa tofauti, and we started these crisps which are very unique in the whole world, I would say. Ina flavor pia very good and ni healthy pia kwa sababu haina, ni kama only very 7% of oil kuliko like potato crisps, which is quite oily. And yes, as she said, we wanted to help the local community, like we're buying locally, everything is locals, and just to bring up the local farmers and the economy of the locals.
I'm very honored to be a part of the Twigas family now. Kama director na manager ameshasema, hii ni product ya kipekee kabisa. Kuna many different snacks ambazo zinatengenezwa, lakini hii hapa it's very unique in so many different ways. Na mimi kama kijana I'm very honored to be a part of this new family kwa sababu naona kama Twigas ni familia. Na ningependa tu kuhamasisha kila mtu ambaye anasikiliza hii ujumbe sasa hivi kuenda katika your local store, your supermarket, anywhere, kwa sababu zinapatikana kila mahali. Uweze kuzipata, kuzionja ili uweze kusikia, like to feel what we're telling you. Kwa sababu sasa hivi unasikiliza tu maneno. Lakini I think the feeling of actually kwanza ukifungua ile pakti, the harufu ambayo inatoka hapo, yani hata kabla haujaionja tayari you feel like you're also a part of the Twigas family. Na pia ukinunua sio tu because of the taste, lakini kumbuka kwamba kama walivyosema asilimia 95 ya ingredients ambazo zinatengeneza Twiga zimenunuliwa hapa kabisa locally.
Sure.
Kwa hiyo ukiwa unakula, hai benefit tu wewe ambao unakula, lakini pia the local community, jamii na uchumi pia ya Tanzania. Na pia kwa wale watu ambao wanapenda kula kitu ambayo ni tamu, lakini wanaogopa labda hawataki kunenepa and all of that stuff, Twigas is very healthy. Unaweza kula na unashiba, pakti moja tu unashiba kabisa, right? Na pia like kuna bidhaa nyingine za snacks huwaga zinatumia kama asilimia 30 ya mafuta kutengeneza, lakini hii hapa inatumia asilimia 7 tu. Kwa hiyo it's very healthy, very filling. It's a great product. Na kuwa a part of this family is such a huge honor. Na yeah, I'm very happy to be here today. Naweza kusema ni muda mrefu sana kwa sababu kwanza mdogo wangu anapenda sana Twigas. Like anakula kila siku mchana, asubuhi, jioni. Kwa hiyo ni kitu ambayo sio mimi tu lakini familia yangu nzima wanaipenda, wanapenda kuila as a snack all 24/7. Na mimi binafsi sitaki kutangaza kitu au ku represent brand yoyote ambayo mimi mwenyewe sielewi na mimi mwenyewe siipendi. Kwa hiyo mimi kuwa hapa leo nimeshai test, nimeshai ona kwamba it's very yummy, it's very nutritious na ni kitu ambayo mimi ningependa watu wengine pia waifurahie na like to be able to enjoy the snack the same way that I have.
Kutokana na bidhaa yetu ya Twigas hatujamface mtu wa aina moja. Tuliangalia kitu ambacho tumetengeneza ni sio special tu kwa ajili ya watoto. Tuliangalia mtoto anaweza kula, mkubwa anaweza kula, kijana, lakini pia kwa upande wa Abby tuliangalia the celebrate ni mtu ambaye ana watu tofauti tofauti ambao anakutana nao. Anafuatiliwa pia na watu wa rika tofauti tofauti. You see? Kwa tukaangalia vijana, tukaangalia watoto, tukaangalia wakubwa, lakini pia tukasema Abby ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wa aina zote. That is all. Tukasema kwamba yeye Abby anaweza Anaweza kufuatiliwa na watu wa aina tofauti. Hicho ni kikubwa tulichokiangalia ni kwamba ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wa rika tofauti tofauti. Yeah.